Kufika fainali na kucheza na Osma,
Alifungwa na nani? Anatoka wapi?
Lakini alifika fainali.
Lakini alifungwa na nani?
Hii ilikuwa inamaanisha kwamba ushindani ulikuwa mdogo wa ndani.
Akaja kufungwa na
Sasa unajua pia hiyo fainali yenyewe mkai, tuulizane, klabu za Tanzania zinaingia fainali mara ngapi na klabu za Algeria zinaingia fainali mara ngapi?
Hebu kidogo hapo tuliwekee taswira hili.
Kwa sababu utazungumza hiyo fainali hiyo ya Yanga ilikuwa ni fainali ya kwanza baada ya miaka 30. Sawa? Klabu za Algeria unaweza kukuta kwa miaka 10 tu kuna fainali 5 Can you compare?
Na kuna ndoo.
Unaweza kufananisha hiyo?
Ila tujikumbushe pia kwamba ndio.
Ukweli ni kwamba mimi kauli ya Ramovic naiunga mkono 100%.
Patamu
Ligi yetu haukutani na testi ya kutosha. Yaani
Tujikumbushe pia akimaliza huyo.
unacheza mechi 30. Kwenye mechi 30 unakutana na mechi 8 zenye ushindani kweli kweli. Mechi 22 ni mechi za kawaida sana.
Sio za kawaida, poor.
Ni mechi za kawaida mno.
Poor matches.
Yaani unakutana na wapinzani ambao ni dhaifu.
Yani hapo subiri.
Huo ndo ukweli.
Hapo sasa uliposema dhaifu ndio nilikuwa nasema tujikumbushe hii kauli ya Ramovic, sidhani kama ni mara ya kwanza kusikika hapa Tanzania, kwa sababu pia imeshawahi kutoka kwamba timu ni dhaifu. Sio mara ya kwanza.
Za Tanzania.
Kama nimewahi kusikia pia, kama sio, sina hakika sana kwa kumbukumbu zangu, kama sio Ahmed Ally aliwahi kusema hicho kitu.
Ahmed Ally jana aliipangua hoja hiyo.